Wapelelezi wanaochunguza mauaji ya Susan Njoki katika hospitali ya Chiromo Braeside wanamtafuta mfanyakazi mmoja wa hospitali hiyo aliyetoweka baada ya Njoki kupatikana akiwa amefariki. Maafisa walipiga kambi katika hospitali hiyo leo wakiwahoji wafanyikazi waliokuwepo wakati wa tukio hilo na wale waliomchukua kutoka nyumbani kwake. Aidha, polisi pia wanakagua kanda za CCTV zilizonakili dakika za mwisho za Njoki ambaye madaktari walithibitisha alinyongwa, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Saa chache baada ya kuthibitishwa kuwa Susan Njoki alinyongwa hadi kufa, maafisa wa upelelezi walitua katika hospitali ya Chiromo, Braeside, eneo la mkasa. Ni hapa ambapo maisha yake yalikatizwa chini ya saa 24 baada ya kufikishwa bila idhini yake tarehe 14 mwezi huu. Kwa zaidi ya saa 8, maafisa wa upelelezi kutoka kituo cha Kabete waliwahoji wafanyikazi waliokuwepo kazini katika hospitali hiyo wakati Njoki alipofariki. Waliohojiwa ni pamoja na waliomhudumia Njoki aliyekuwa katika chumba kimoja na wagonjwa wengine, walioenda kumchukua nyumbani kwake wakati mumewe alipiga simu, pia wamehojiwa. Kando na kuwahoji wafanyikazi, polisi pia walitazama na kuchukua kanda ya CCTV iliyonakili dakika za mwisho za marehemu Njoki. Wapelelezi wanatarajia kutumia video hizo kuwasaidia kufichua ukweli wa mambo. Maafisa wa upelelezi wanamsaka mmoja wa wafanyikazi katika hospitali hii aliyetoweka siku ya Alhamisi wakati uchunguzi ulianzishwa. Duru zikituarifu kuwa polisi wamemsaka hadi nyumbani kwake bila ya mafanikio.
We of course expect criminal proceedings to be initiated as against the culpable individual.
Mwingine anayetarajiwa kuhojiwa tena na makachero ni mumewe Njoki, Alois Ngure, aliyekamatwa wiki jana na kuachiliwa kwa dhamana. Shughuli ya kuwahoji watu zaidi inatarajiwa kuendelea Alhamisi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.